Mtazamaji wa Simamia TV, mimi ni Mwafrika na leo bwana, habari kubwa hii ambayo ndani ya Simamia TV ni kuhusiana na tukio la sherehe ya kuaga wanafunzi ama wahitimu wa darasa la saba katika shule ya msingi Mabawe iliyopo katika wilaya ya Ngara mkoani Kagera nchini Tanzania, ambapo kupitia mwalimu mkuu wa shule hiyo aliwaasa wanafunzi hao kwa kusema kuwa wanafunzi hao wamekuwa wazuri katika shule hapo, amewafunza vizuri yeye na walimu wenzake, lakini vile vile amewasihi wanafunzi hao kuendeleza nidhamu hiyo. Lakini mwalimu mkuu amefanya kitendo cha kuwakabidhi wanafunzi hao kwa mwenyekiti wa kijiji cha Mkaliza, ambapo hivi ndivyo ilivyokuwa kwa kukabidhiana wanafunzi hao. Pata kuona mwanzo mwisho.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa viongozi mlioko hapa, mwenyekiti wa kamati ya shule, wageni walikwa, mabibi na mabwana, ninarudi kwenu tena kwa ajili ya watoto hawa ambao wamehitimu siku ya leo, siku ya tarehe 20 mwezi wa 11 2022. Watoto hawa walianza shule 2016 kama sijakosea, na leo wamehitimu. Walianza wakiwa 87 mwezi Januari tulipofanya usajili, lakini leo wamehitimu wanafunzi 85. Ikumbuke kwamba kwenye risala yetu tulisema wawili, mmoja wa kike na wa kiume, waliamua kwa sababu zao wenyewe wakaacha masomo na hawakumaliza pamoja nasi siku ya leo. Watoto hawa 85 ambao wako mbele yenu leo, na kwa maana hiyo wamepata stadi, maarifa na mielekeo chanya itakayowawezesha wao kuishi na jamii, lakini kujitegemea baadaye kama dira yetu ya elimu inavyoeleza. Kwa maana hiyo basi, wanao mielekeo chanya yote, wakijua kwamba ziko sheria, kanuni na taratibu zinazowahusu wanapokuwa kule kijijini. Nidhamu wanayo ya kutosha, ingawa wachache yawezekana wakajichanganya, lakini sisi maombi yetu wakati wote ni kuombea maisha mema yenye mafanikio tele, ili kesho na kesho kutwa basi tunapokutana tuyaone mafanikio na wawe sehemu ya Mabawe yetu, fahari yetu. Sasa baada ya kusema haya, niseme tu kwamba wote wako salama, wanawaka, wanamelemeta, wapigeni makofi. Na kwa sababu hakuna mwenye dosari pale, sina mjamzito wala sina mtu mwenye kashfa ya kubebesha mimba mwenzake ama huko vijijini. Kwa hiyo wako mikono salama wakiwa kwangu, na tunapowatuma kwenu sasa huko kijijini, tunajua yuko simba ungurumaye anazunguka akiwatafuta, lakini huyo simba tunamkemea katika majina yake matakatifu, Mungu aliye hai akapate kuwazingira kwa moto ulao, na wakapate kuwa vijana hai ambao watatumikia taifa na kuletea matunda.
Kwa mwenendo ule mliokuwa nao mkiwa hapa shuleni, basi niombe taa yenu iendelee kuwaka hata kule kijijini mnakokwenda. Sionekane kwamba hapa wengine tumepokea vyeti vya nidhamu na nini, lakini tunapoingia kule tukabadilika, tukawa watu wengine. Kwa hiyo niwaombe kabisa, maarifa haya mlioyapata kule muendelee kujenga mahusiano mazuri na jamii kule, ili ya kwamba sasa muweze kuwa watoto wazuri. Lakini pia nikiomba muweze kuwa karibu na Mungu. Vijana wetu wakati huu hata kwenye kanisa wengine hawaendi, wanakuwa ni watoto tu wa kijijini. Lakini niombe muweze kujiunga na kanisa. Kanisa linafundisha maadili, misikiti inafundisha maadili. Popote pale unapoabudia, ili ya kwamba nuru yako endelee kung'aa, lazima ujihusishe na huduma ya kikanisa. Kwa hiyo niwashauri kwa hilo mlizingatie sana, ili ya kwamba maisha yenu yawe mazuri. Ni lazima muwe karibu na Mungu ili Mungu aweze kuwabariki katika maisha yenu yote mnayoendelea nayo.
Wakabidhi kwa mwenyekiti wa kijiji cha Mkaliza Ili aweze naye kuwapokea kwa utaratibu wa itifaki.
Nichukue nafasi hii kwanza kushukuru walimu kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya kuwalea kwa muda wa miaka 7. Sio kazi ndogo sana, kazi kubwa. Mmejitahidi, maana unapoanza kumfundisha mtoto ambaye alikuwa hajui kitu mpaka akafika hatua ya kuelewa anachokifanya ni kitu gani, unakuwa umefanya kazi ngumu na ya ziada. Kwanza niwashukuru pia walimu wa shule hii ya Mabawe, wamefanya kazi kubwa sana kuwanoa vijana wetu hawa ambao wako mbele yetu. Wamefanya kazi mpaka ya ziada. Muda wa serikali ni mpaka saa 9:30, lakini walifanya kazi mpaka saa 12. Mimi ni shahidi, nilikuwa nawaona. Nawashukuru mwalimu na kupongeza sana mwalimu mkuu.
Makofi.
Ndugu mwenyekiti wa kamati ya shule, umenikabidhi vijana hawa ambao wamehitimu leo, na nakubali mbele ya umma huu kwamba nimewapokea. Karibuni vijana, lakini nawasihi maneno munisikilize. Mmetoka shuleni, mwalimu amenihakikishia kwamba mmetoka mkiwa wazima, mkiwa na afya njema, lakini nategemea huko mnakokwenda kijijini kuna vishawishi. Naomba hivyo vishawishi msikubali. Kila neno mwe mnasema hapana. Msikubali yes. Yes na makatizo yake. Hasa watoto wa kike na watoto wa kiume, msijihusishe na masuala ya magenge usiku kwenda vibandani. Kule vibandani kuna matokeo mabaya. Mwalimu amezungumza kwamba mmenolewa kwa asilimia kadhaa, tunawategemea kwenda sekondari muda si mrefu, lakini hii miezi mitatu nisingependa kusikia mtoto ameanza safari za kwenda kuona Shinyanga, Mwanza, Dar es Salaam, Bukoba, sijui wapi. Hizo ni njia mojawapo zinazosababisha matokeo yanapotoka ile mwezi wa kwanza kwenda sekondari, inasababisha tunakosa wanafunzi wa kwenda, hatimaye tunaanza kukamatana na wazazi. Na wasii wazazi kuanzia leo hii, watoto wanarudi nyumbani mwenu, mkae nao, uangalie, asikudanganye kwamba naenda kwa mjomba, kwa baba mdogo wapi. Hapa napotezea muda. Kuna lugha wanayoitumia kwamba tunakwenda mambele. Hiyo lugha ni lugha mbaya sana, inasababisha watoto wetu kwenda kule na kupotea. Mpaka leo hii, mwalimu mkuu, nikuhakikishie, kati ya walimu umetueleza, umezungumza kwamba wahitimu ni 85. Kuna mmoja baada ya kumaliza elimu hii mpaka sasa hivi hayupo. Kijana mmoja wamemsoma ndio ni wa hapa hapa tena kitongoji jirani cha kwangu tunachoishi. Sasa hivi nasikia yuko Katoro, lakini nakuhakikishia wazazi wake wataenda kumtafuta. Ndugu wazazi, niwaambie kilichotokea mwaka jana. Mwaka jana wanafunzi hawa walishinda kwenda sekondari. Wazazi kama ninavyozungumza wakaanza kudanganya kwamba walienda kwa shangazi na mjomba. Matokeo yake walikuwa wanalala roka hapo. Sisi kazi yetu ni sheria, hatutumii kulele mama. Mimi nasimamia serikali. Mimi ni kumwagiza mtendaji mweke ndani huyo mtu ambaye mtoto wake hakuweza kuwajibika kumpeleka sekondari. Kwa hiyo wazazi na wasii, vijana hawa wanaporudi kijijini mkae nao, msikubali mawazo ya kwenda mahali ambapo sio salama. Ndugu mgeni rasmi, nafahamu wazi kwamba vijana wetu ninavyowaona wahitimu hawa wanatoka vijiji vitatu, japo kuwa shule hii wanasoma kwa sababu vijiji hivi ni vijiji jirani. Mtoto ana haki kupata elimu mahali popote pale anapohitaji. Kwa hiyo wanatoka vijiji cha Murugina na Kumuzuza. Kwa hiyo wazazi na Mkaliza ambayo ndio walengwa wakuu. Lakini ningeomba Wazazi wanaotoka vijiji jirani, haya niliyoyazungumza muyazingatie kwa ajili ya watoto wetu, tuwaweke katika hali ya usalama kwa kusubiri matokeo. Ndugu mgeni rasmi, naomba nihitimishe kwa kusema mbele yako na uongozi huu kwamba vijana hawa nawapokea waende kijijini, lakini nidhamu walioipata hapa shuleni waionyeshe na kule shuleni na kule kijijini, wawe na tabia kama waliokuwa nayo hapa shuleni, wasitafute tabia vingine. Wakitafuta tabia vingine, mkondo wa sheria utawagusa. Asanteni sana kwa kunisikiza na Mungu awabariki.